Hapa mida ya asubuhi saa 1 kamili katika kijiji cha FDS.
Ndio hivyo.
So kuna mwili ambao umekutwa umefariki, na moja kwa moja wanakijiji walipeleka ripoti kwenye vituo vya serikali na serikali na kuwasili sehemu ya tukio moja kwa moja, na mwili huu hapo unaonyeshwa umekatwa na kuchinjwa chinjwa vibaya na kunyongwa na kuja kutupa kwenye vichaka vya pori huku kwetu. Inasemekana kwamba wanakijiji wameshindwa kumtambua ni nani na wanashindwa kuelewa ni nani, lakini sehemu ya tukio serikali imeshawasili na imetoa ruhusa kwa watu, baadhi ya watu wote kwenda kumtazama.
Ngeno unamjua?
Pengine kuna mtu ambaye anamfahamu au pengine ni ndugu yako.
Ninyo.
Serikali imetoa nafasi hiyo ya kwenda kutazama, watu wanakwenda kutazama, lakini bado watu wanadai kwamba hawamjui na hawajawahi kumuona. Pengine wewe kuna ndugu yako ambaye ametoweka nyumbani hadi sasa hivi hajapatikana, unaruhusiwa kuja kuulizia story nzima au information nzima, pengine anaweza akawa ni ndugu yako. So hadi sasa hivi kila mtu anakwenda kutizama na hakuna ambaye analeta majibu kama anamfahamu. Lakini kama kuna ndugu yako hayupo nyumbani, kuna ndugu yako amepotea nyumbani sasa hivi hajaonekana, au hajalala nyumbani sasa hivi hajaonekana, so unaruhusiwa kuja huku na kuja kutazama mwili huu au kuja kuulizia story nzima kuhusiana na mwili huu.
Watoto baona hivyo wewe.
So inasemekana bwana amekutwa amechinjwa na kunyongwa nyongwa vibaya na kukatakatwa na mapanga.
Nani londe? Lawa londe.
Sasa hatujui kwamba alikuwa ni mwizi au tujue alifumwa na mke wa mtu, hadi sasa hivi hatuelewi. Lakini mwili umekutwa karibu pembezoni ya mto wa maji huko, yani umekutwa umetupiwa huko.
Ibile bile. Unataka matibebe?
So leo hii asubuhi.
Ndio hivyo. Ngeno unamjua? Ninyo. Polisi unda watu.
Toshimuya sasa.
Watoto baona hivyo wewe.
Watoto wanaona.
Nani londe? Lawa londe.
Ibile bile.
Unataka matibebe?